Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya Disemba 22 kukuletea habari hizi. Jina langu ni Alex Malanga. Tuanzie jijini Dar es Salaam. Serikali imetangaza ajira mpya za walimu zaidi ya 3,000 kwa sekondari na msingi ili kuziba nafasi za walimu walioondolewa katika mchakato wa kughushi vyeti uliofanyika mapema mwaka huu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo alitangaza ajira hizo leo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam.
Baada ya uhakiki wa maombi ya walimu yaliyotumwa serikalini, jumla ya walimu 3033 wamechaguliwa na kupangiwa vituo vya kazi. Kati yao walimu 266 ni wa sekondari na walimu 2767 ni shule za msingi. Walimu hao wanatakiwa kuripoti katika ofisi za wakurugenzi wa halmashauri zilizopo shule walizopangiwa na kisha watakwenda kuripoti kwenye shule hizo. Walimu hao wanatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 27 Desemba 2017 hadi tarehe 7 Januari 2018, wakiwa wanatakiwa kuwa na mahitaji yafuatayo. Jambo la kwanza, wawe na vyeti halisi vya taaluma ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Mbili, awe na cheti cha halisi cha kitaaluma cha kuhitimu mafunzo ya walimu kwa ngazi husika, na mwisho awe na cheti cha kuzaliwa. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwaeleza wataalamu hao kuwa vituo vyao vya kazi ni shule za msingi kwa wale walimu waliopangiwa kufundisha shule za msingi na shule za sekondari kwa walimu waliopangiwa kufundisha shule za sekondari na sio makao makuu ya halmashauri. Mbili, yeyote atakayebainika kuchukua posho ya kujikimu na baadaye kuondoka kwenye kituo chake cha kazi alichopangiwa atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Serikali imesema imeanza kutekeleza agizo lake kuhusu waajiri ambao hawajajiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ifikapo Januari 2018. Akizungumza leo katika uzinduzi wa baraza jipya la wafanyakazi wa mfuko huo, naibu waziri wa kazi, vijana na ajira Anthony Mavunde amesema operesheni kabambe ya kuwashtaki waajiri ambao hawajatekeleza agizo hilo inakuja na serikali imepanga kuwapeleka mahakamani kwa kushirikiana na ofisi ya DPP. Amesema watatekeleza agizo alilotoa waziri wa kazi, vijana na ajira Jenista Mhagama, kwani hilo ni takwa la kisheria. Kila mtu anayetoa ajira anafaa ajisajili katika mfuko huo wa fidia.
Ni swala la kwenda kuilinda nguvu kazi yetu, hasa katika watu wanaopata matatizo wakiwa katika shughuli zao za kazi. Hili ni takwa la kisheria, na kwa mujibu wa taratibu zetu za kisheria ni kwamba kila mmoja anapaswa ajisajili. Rai yangu ni kwamba mtu yoyote ambaye ni mwajiri ana wafanyakazi, sheria hii haimkwepi kuhakikisha kwamba na yeye anaingia katika orodha ya watu ambao wanatakiwa kujisajili. Rai yangu ni kwa kuwataka waajiri wote nchi nzima, pasipo kujali, pasipo kuzingatia jambo lingine lolote, lakini provided kwamba ni mwajiri, basi waajiri wote nchi nzima wahakikishe kwamba wanajisajili katika mfuko huu. Na mfuko huu mwisho wa siku, hata ukiangalia mafanikio yake yameanza kuonekana, yanawasaidia sana hata wao waajiri ambao mwanzoni walikuwa wanapata tabu ya namna ya kuhudumia wafanyakazi wanapata matatizo katika eneo lao la kazi. Hivi sasa utaratibu umewekwa mzuri wa kisheria.
Mkurugenzi mkuu wa mfuko huo Masha Mshomba amesema waajiri wanaochangia mfuko huo wameongezeka kutoka 7,800 Julai mwaka huu hadi kufikia 12,000, ikiwa ni ongezeko la waajiri 4,200 kwa kipindi cha miezi minne.
Hivi ninavyozungumza sasa hivi tunapata michango kutoka kwa waajiri zaidi ya 12,000 Tanzania bara. Na mara nyingi naposema jambo hili wanapenda sana kuipongeza serikali na haswa Mheshimiwa Waziri wetu Jenista Mhagama kwa kutusaidia sana.
Huko visiwani Zanzibar, jeshi la polisi mkoa wa mjini Magharibi Unguja limesema litahakikisha usalama unaimarika zaidi katika kipindi chote cha sikukuu ya Christmas. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa mjini Magharibi Unguja Hassan Nasiri Ali amesema jeshi hilo limejipanga vizuri.
Katika kufanikisha sikukuu hizi, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi limejipanga kuhakikisha kwamba hakuna tukio lolote la kihalifu linaweza kutokea kwa kipindi chote cha sikukuu hizi. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha kwenye maeneo yote ya mji wetu.
Kulingana na mipango kazi ambayo tunayo tumeipata kutoka kwa maOCD wetu, na hapa tumeipitisha kwamba ni mipango kazi rasmi. Lakini tunajua makanisa yasiyopungua 20 katika mkoa wetu yatafanya ibada ya mkesha, na siku inayofuata watafanya ibada ya Christmas. Tutayalinda makanisa yote kwa kutumia askari wetu. Tuna mawasiliano pia na viongozi wa makanisa hayo. Tutayalinda ili anayeabudu aabudu kwa salama. Aidha, doria za miguu, magari na pikipiki pamoja na askari kanzu tutaendelea kwa siku zote za sikukuu kwa kuwakamata wale wote watakaoshindwa kutii sheria bila shuruti. Mnaona kuna kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne tutakuwa na holidays. Sasa wahalifu wanaweza kufikiri na askari pia wako holidays. Naomba wahalifu waelewe na nyinyi waandishi muelewe kwamba tutakuwa na askari kila pahala katika mji huu, hata kwa wale ambao hawavai sare. Na waandishi, mtapoona kuna tukio lolote, basi nyinyi kama wananchi wengine mtujulishe, ili kuona kwamba na sherehe hizi za imani kwa Wakristo wa hapa Zanzibar, wa hapa Tanzania na duniani kote zinafanyika vizuri.
Na katika michezo na burudani, kamati ya utendaji ya Yanga leo imetangaza majina ya wajumbe 6 iliyowateua kusimamia mchakato wa mabadiliko ya mfuko wa uendeshaji. Kaimu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga amesema kamati hiyo ambayo tayari imeshaanza mchakato huo itaongozwa na mwenyekiti wakili Alex Mgongolwa ambaye pia ni mwanasheria wa klabu hiyo. Wajumbe wengine watano wa kamati hiyo ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik, Profesa Mgongo Fimbo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya katiba na sheria za ardhi, na George Fumbuka mtaalamu wa masuala ya uwekezaji. Wajumbe wengine wa kamati hiyo ni Felix Mrema ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya fedha na uchumi, sambamba na mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango wa Yanga Mohamed Nyengi. Hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari kem kem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.